Changamoto hizi sio za mtu mmoja, majanga yanaweza kumkuta mtu yoyote, na kiubinadamu likishawakuta wenzenu ni vizuri mkashirikiana kuhakikisha kwamba tunatafuta wote majawabu kwa pamoja. Na kama tumesikiliza vizuri, moja ya maombi ya haraka ambayo yametolewa na mzee wangu hapa, lakini pia yametolewa na dada hapa, ni kuhusiana na kwanza kutafuta mahali pa uhakika pa kujistiri. Na ukiangalia kwa kweli moto wenyewe ni changamoto, lakini bado pia na kuendelea kubaki kwenye mazingira haya na changamoto hizi, nadhani changamoto zinakuwa ni kubwa zaidi. Wametuambia wenyewe kwamba maeneo mengi wanayokwenda wanahitaji kodi angalau ya miezi 3, na niwaahidi tu kwamba mimi, na kabla sijaja hapa, kuna rafiki yangu mmoja pia nilimpigia simu ambaye ni mwenyekiti wa The Islamic Foundation, ambaye ndugu Arif Nati, ambaye aliguswa sana changamoto hii. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba yeye amesema atachangia familia 10 na mavazi na vitu vingine. Mimi niwaahidi tu kwamba mara baada ya leo kuwakabidhi hiyo fedha kwa ajili ya malazi ambayo tumetoa kwa kushirikiana na wenzetu wa The Islamic Foundation ambayo ina makao yake makuu kule Morogoro, tutaweza kurudi tena ili tuweze kutoa support kwenye masuala mengine kama ya vyakula ambayo ni mahitaji ya muhimu, ni mahitaji ya msingi ya kila siku. Kwa hiyo ambaye anaweza akapokea kwa niaba ya familia, kwa sababu tulishaambiwa inahitajika ni kiasi gani. Nakumbuka jana niliongea na watu wenu. Kwa hiyo tumekuja na hizo fedha, ningeomba sasa nimkabidhi nani, na tungeomba mwenyekiti wa mtaa na viongozi wengine tukasimamie, tukatafute kweli mahali pa kukaa, zikalipwe kodi, kwa sababu changamoto ni nyingi na kupanga ni kuchagua. Tusingependa tukirudi tena tuseme kwamba zile hela mlitupa kwa sababu tulikuwa hatuna pengine chakula, tukaamua kula kwanza, alafu tukaendelea kukaa kwenye mazingira kama haya. Itaendelea kwa mtaa.
Kiwango.
Niliambiwa ile anaweza kutosha ni niliambia chumba kimoja ni 40,000. 40,000. Kwa maana ya kwa miezi 3 kila mtu 120,000. Kwa hiyo kwa watu familia 18 itakuwa ni 2,160,000. Kwa hiyo naomba tukabidhi.
Miongoni mwa mwananchi aliyeathirika kwa ajali hiyo ya moto ameeleza jinsi yeye pamoja na wenzake wanavyolala nje kwa zaidi ya siku 10 kwa kukosa sehemu ya kujisitiri.
Kila kitu kuanzia manguo, tu aliweka hela zake ndani, tukawa tumejiokoa roho zetu tukabaki wazima, na hadi mpaka sasa hivi hatuna makazi, hatuna pa kulala, hatuna chochote, hatuna hifadhi yoyote. Wengine tunajisaidia hapa kama tulivyo usiku, mvua ikinyesha tunaingia bafuni huko tunajisaidia.
Mko wangapi?
Tuko
Familia watu wangapi mnalala hapa nje?
Familia tuko wengine wameseviwa kwa ndugu labda, na sisi tuliobakia kama watu 6 tunajihifadhi hapa kwenye hii godoro tulivyo hapa. Tunaomba jirani, tunapewa shuka, tunajifunika usiku. Jumla tuseme ni watu 18 walioathirika na huu janga la moto. Baadhi wamejihifadhi kwa watu na baadhi tunalala hapa ambao hatuna ndugu, hatuna sehemu yoyote ya kwenda, hatuna chochote. Kwa hiyo wakuu, tunaomba msaada wetu, muangalie namna ya kutusaidia tupate malazi, tupate kupata hela za kwenda kupanga nyumba na mengineo. Chakula hatuna, nguo hatuna, hatuna viatu, hatuna chochote.
Kwa majina naitwa Lilian Ezekiel, ni mpangaji wa nyumba hii. Nakumbuka ilikuwa ni siku ya Jumatatu majira ya saa 8:30 usiku tukiwa tumelala. Tulishtukia tu moto unawaka juu ya bati, moto mkubwa sana, na ni kwa neema ya Mungu tuliweza kutoka na tukaweza kutoka na kitu chochote. Maana tulitoka jinsi tulivyo, tulivyokimbia nje moto ukawa ni mkubwa, afu hewa ikawa ni nzito, hatuwezi kurudi ndani. Kwa hiyo kila kitu kimeungulia humo ndani. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaomba, tunashukuru kwanza serikali ya Mama Samia ilivyotuangalia. Kwa hicho kidogo ambacho tulipokea tunasema ni asante. Na ndani tunagandisha barafu, maji, soda, tunauza Kilombero, lakini kweli mheshimiwa tukuweza kutoka na kitu. Ni maombi yetu baba, tunakuomba. Tuone huruma. Tusaidie baba.
Tunafanya nini?
Na taasisi yetu itajitolea kodi ya miezi 3 kwa familia 10 inshallah. Na Mungu akusalishieni katika maafa hayo mlioyapata. Namshukuru sana ndugu yangu Gambo kwa kunishirikisha kusaidia jamii, na amekuwa wa mbele sana katika kusaidia jamii katika jimbo lake la Arusha. Asanteni sana. Asante. Amina, amina.
Mmoja wahanga hapa akusalimie kidogo, akushukuru.
Asante.
Asalamu alaikum Sheikh.
Naam.
Tumepokea msaada wako. Sisi kama
Nashukuru sana.
Tumpe mmoja wahanga hapa akusalimie kidogo, akushukuru.
Asalamu alaikum Sheikh. Amina.
Amina, amina. Amin. Amin.
Tunashukuru sana, tumepokea msaada wako.
Pia bado changamoto ya chakula.
Sisi kama wahanga tunasema Mungu akubariki sana, akuzidishie
Mwambie hayo, Mungu akikupa uwezo tena huko mbeleni tutaangalia cha kufanya, lakini kwanza pate mahali pa
Inshallah, inshallah.
katika kila kitu unachokifanya.
kujihifadhi.
Nani?
Kwa majina naitwa Mary Kisaka. Nimeguswa pia na hili janga ambalo limetokea kwa ajili ya wenzetu hawa. Kwa hiyo na mimi naunga mkono juhudi za serikali pamoja na mbunge wetu. Nitachangia shilingi 100,000 kwa ajili ya wao kuendelea kujikimu. Cheo changu mimi naitwa ni mwenyekiti wa OWT wilaya ya Arusha.